Hujambo mpenzi mtazamaji na karibu kwa matukio ya West TV. Kumbuka matukio ya West TV sisi kuletea moja kwa moja kutoka maeneo mbalimbali eneo hili la magharibi. Na leo hii matukio ya West TV tunakuletea kutoka Ambururu Waterfalls inayopatikana wadi ya Musanda, eneo bunge la Mumias Magharibi, inayopatikana mpakani mwa Siaya na kaunti ya Kakamega. Kumbuka kwamba Ambururu Waterfalls ni mojawapo tu eneo ambalo mkurugenzi ameweza kuanza kutengeneza na imekuwa kivutio kwa watalii wengi eneo hili. Ninayekuletea matukio haya ya West TV niite Meshak Obonyo. Moja kwa moja tunaanza taarifa zetu kutoka kaunti ndogo ya Matungu, na tunaarifiwa kwamba uchaguzi mdogo wa Matungu unaendelea kuwavutia wagombeaji wengi, huku kufikia hivi sasa wakifikia wagombeaji 10 ambao wamejitokeza na kuonyesha azma kuwania kiti hicho.
Aliyekuwa mwenyekiti wa hazina ya ustawishaji wa eneo bunge la Matungu Athman Wangara amezindua kampeni yake kama mgombea wa kibinafsi akiahidi kukamilisha miradi ya marehemu Justus Murunga aliyeaga dunia mwezi Novemba mwaka jana.
Kazi ambayo niko na uhakika mkinipeleka bunge naenda kutekeleza kwa kipindi hiki ni kukamilisha kazi ya Mheshimiwa Murunga alikuwa ameniachia.
Wangara alifanya kazi chini ya mwenda zake Murunga na ameahidi kuhakikisha kuwa anamalizia miradi aliyokuwa ameanzisha.
Mimi kazi yangu kama mbunge wa Matungu is already cut out, na sitasimama hapa jua likiwaka nianze kuwadanganya kwamba niko na manifesto yangu hapa ambayo naenda kuimplement, kwa sababu mwaka ambao umebaki ni mwaka mmoja tu na nusu, na ninajua taratibu za serikali tangu uanzishe project yako mpya iende kwa cabinet iwe approved, ndio pesa ziwe disbursed. Hiyo ni 2022 2023.
Kwenye hafla hiyo waliohudhuria walimtaja Wangara kama mtu mkakamavu aliye na tajriba ya uongozi na atakayewafanyia wenyeji wa Matungu kazi nzuri ya maendeleo.
And I believe in your managerial skills. Mimi najua ya kwamba wewe ukiwa hapa kwa watu wa Matungu, watu wa Matungu wako safe. Na Mheshimiwa Asman, mimi nataka kuhakikishia nikiwa hapa kama CEO wa Atemba, nataka kusema ya kwamba tutatembea na ndugu yetu Asman.
Sisi tuliangalia kwa mambo mengi, ndipo tukampendekeza Bwana Wangara, kwa sababu alipoingia kwa ofisi Mheshimiwa Murunga akasema, akamwambia nina tatizo la basari. Mheshimiwa Wangara alifanya mabadiliko na hakika wako hapa wanashuhudia, alifanya mabadiliko makubwa sana kwa mambo ya basari. Kwa hali hiyo tuliangalia sababu shida ya mwana wa Matungu ni masomo. Murunga ameshika masomo na tukapata Wangara ana mapango mizuri wa kuendeleza masomo. Tukasema akishikamana na Murunga ataendeleza. Kwa sasa Murunga ametoka na amepaki ni Wangara.
Tutaenda mashinani, tutamwombea kura ili atuongoze, kwa sababu kuna akili ndani ya kichwa chake, si ndio?
Uchaguzi mdogo wa Matungu umeratibiwa kufanyika tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka huu. Wangara akiwarai wakazi na wagombea wenza kudumisha amani wakati huu wa kampeni.
Tusiangalie yule amevaa koti, tusiangalie amevaa viatu mzuri, tusiangalie ameleta pesa, lakini chagueni kiongozi ambaye ataenda kuleta mabadiliko ya maana hapa Matungu. Naomba tuwe macho, tufanye uamuzi wa busara, tushikamane na watu wetu, na naomba wenzangu wote ambao wamesimama kiti cha ubunge cha Matungu, tafadhali tusitukanane, tuheshimiane na tupatie opportunity watu wa Matungu kuchagua mtu ambaye wanataka. Matungu haina mipaka.
Nikiripotia West TV kutoka Bulimbo, eneo bunge la Matungu, kaunti ya Kakamega, niite Meshak Obonyo.
Kundi moja eneo la Kiminini limeanzisha harakati la kuleta amani miongoni mwa wanasiasa baada ya kushuhudia baadhi ya migawanyiko miongoni mwa wagombeaji unapokaribia uchaguzi wa mwaka wa 2022.
Kundi hilo chini ya mwavuli wa Wanamagharibi CBO limejitwika jukumu la kueneza amani na upendo. Kulingana na Laban Makoha, wanasiasa wana mazoea kupanda mbegu ya chuki na ukabila miongoni mwa Wakenya, hatua inayochangia pakubwa kuleta migawanyiko na mitafaruko.
Kwangu kinye kinaleta mfurukano tusiwe na amani ni wakati ambapo wanasiasa wetu ambao tunawatuma waende wawe wawakilishi wetu, wao ndio huwa wanachangia na maneno ya kuleta nini ukabila, na hiyo ukabila ndio imesababisha nchi yetu haiwezi kasonga na maendeleo, kwa sababu tukichukua huyu, unaona mwingine anasema angekuwa wetu. Sasa kama sisi wana amani, hatutaki hiyo maneno iwe katika nchi yetu,
Kundi hilo pia linawajumuisha vijana ambao lengo lao ni kuhamasisha vijana wenzao kuhusu umuhimu na matunda ya amani. Vijana wanasema wamepoteza mwelekeo kutokana na ulafi wa pesa za haraka ambazo wanasiasa wanawapa kutekeleza uovu wakati wa siasa.
Ukieneza neno amani kwa kijana ataielewa, na ukitumia pesa kunipea mimi nifurukane na ndugu yangu, sitakosa kufurukana, tutapigana. Sasa ningependa pesa tu ama chambo chochote chenye kinatufanya tusieneze upendo kati yangu mimi na ndugu yangu ni amani peke yake.
Na tunahitaji watu wote Kenya nzima, kwa sababu sisi ni Wakenya, na hii amani inatuchukua sisi wote wa Kenya ambao tunaishi katika hii nchi tunaita kama Garden. Inatakana tuilinde hii nchi ili maendeleo yetu yawe safi.
Kundi hilo linahoji kuwa huenda mwaka huu kampeni za uchaguzi wa mwaka 2022 zikashika kasi, na hofu yao sasa haswa kina mama ni kuwa huenda vijana bado wakazama kwenye uchafu wa siasa, na ombi lao ni kwa vitengo husika kuona kuwa inakomesha hilo kabla maji yazidi unga.
Sisi kama kina mama wakati wa siasa huwa tunaathirika sana, kwa sababu huwa tunapoteza watoto wetu. Wengine hata tangia siasa ianze mpaka saizi hata wengine hawajulikani wako wapi. Lakini mwaka huu tunaomba serikali yetu tusaidie kwamba watoto wetu wasiumizwe, watoto wetu wasitumiwe kwa shilingi tu 50 peke yake kwa sababu ya kukosa amani. Tunaomba 2021 wanasiasa wanapozunguka hapa na pale wasitumie watoto wetu kwa ajili ya siasa, kwa ajili ya kuanza vita na furugu. Tunaomba amani, tunaomba serikali yetu isimame pamoja na sisi.
Wanasema upendo na undugu uliokuwepo miaka hapo awali imetokomea na sasa kinachotawala ni chuki, ukabila na ufisadi, vizazi vya baadaye vikiwa kwenye hatari kubwa kwa kukosa maadili ya kuiga.
Kuanzia mwanzo sijaona watu wakitengana, nimeona wakati huu watu wanapigana, wanasiasa wakichukua vijana wakiwazingira, dakika 10 unaona vita inaanza. Sisi tunataka amani Trans Nzoia, na kila kaunti iwe na amani.
kwa sababu sisi wase vile tulikuwa tunatoka huko nyuma, tulikuwa watu wa kupendana. Haungeweza kukula peke yako unyime jirani yako, lakini kwa saizi vile tunaona tunaelekea kupoteza upendo na amani katika nchi yetu, na vizazi ambao vinakuja nyuma vitakosa kujua amani na upendo ni nini.
Mike Mskoyo, West TV kutoka soko ya Kiminini, eneo bunge la Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia.
Serikali ya kaunti ya Busia imetakiwa kutimiza ahadi ilizoahidi wakazi wa Busia katika uchaguzi mkuu uliopita wa mwaka wa 2017. Leonard Achari ametuandalia habari hiyo.
Mshirikishi wa chama hicho kaunti ya Busia, Jojo Gando, amemtaka Rais Uhuru Kenyatta kuhakikisha kuwa miradi hiyo ikiwemo ujenzi wa barabara ya kutoka Matayos kupitia Samia na Budalangi hadi Bondo inatekelezwa kabla hajaondoka mamlakani.
Mimi I am the one actually who hosted President Uhuru Kenyatta and his deputy in Funyula. On behalf of the people of Funyula, as the appoint person nikiwa nimesimama kiti cha ubunge. Ni yale zile ahadi tunataka tuangazie ndio tuanze kuangalia mambo ya BBI. Rais akatuambia, na watu wa Busia nataka mnisikize, ya kwamba atatutengenezea hii barabara ya kutoka Matayos ikienda Mulwanda, Sio Port, ikipita Busijo mpaka kule Mundere ikienda mpaka Siaya. That is what we call the ring road. Hiyo barabara ikitengenezwa, sisi zote watu wa Busia tutakuwa na manufaa. Hiyo ni ahadi ambayo ilitoka kwa Rais Uhuru Kenyatta, na ikawa African Development Bank ilikuwa imetenga pesa sambamba na serikali yetu ya Kenya. Huu ni mwaka wa 4, hatujaona chochote. How do we substitute that noble promise with BBI? Rais akuje atimiza ahadi, atutengenezee mabarabara, afufue hizi jina zenye walisema sambamba na county government, ili watu wa Busia tuendelee kunufaika kiuchumi.
Ogando amelalama kuwa miradi mingi imepelekwa katika eneo la Nyanza, huku wananchi na viongozi kutoka kaunti ya Busia waliomuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta wakiachwa bila chochote.
Siasa iko mwaka ujao, kura yenyewe. Tusije tukaingia katika hali ya malumbano. Ati mimi George Ogando ninaposimama niko na naibu wa rais vile tulivyo, na wewe labda uko na baba, tukisimama mbele ya watu tunaanza kuzozana. Vile baba anaendelea na handshake kupata manufaa. Hayo manufaa yako wapi wapi hapo Busia? There's nothing. Nataka niwaambieni Wakenya wenzetu, hii mikakati yenye naibu Amini rais aliingia na mheshimiwa former prime minister kwa heshima iko na manufaa kwa Raila. Wakaja wakaenda China wapewe hela watengeneze extension of standard gauge railway kutoka Naivasha mpaka Kisumu. Ya pili, saa hii tunapoendelea hela zote zimeenda kurivamp Kisumu port. Now when that one is being done, how does it benefit a resident of Busia?
Matamshi yake yameungwa mkono na mwanaharakati Okiya Omtatah ambaye amewataka wenyeji wa kaunti ya Busia kuungana na kuwachagua viongozi watakaoleta maendeleo.
Na mimi nawaambia Busia tumekaa vibaya. Ukiangalia masomo, watu wakifanya masomo, ukienda kwa mashule imerudi chini. Kupata A ni kama kupata theluji hapa Nambale. Tujaribu tulete kila mtu pamoja, tujenge hii kaunti yetu, tujivunie, tuache kuwa na vitu kama tunaona saa hii kila kitu ni kama ni majonzi kila mahali.
Leonard Achari, West TV, kaunti ya Busia.
Tukivuka hadi kaunti ya Bungoma, naarifiwa kwamba wakazi katika kaunti ya Bungoma wamehimizwa kuwasaidia wasiojiweza katika jamii, haswa vijana wanaorandaranda mitaani. Tunaungana na mwanahabari wetu Eric Lumbasi.
Haya ni kwa mujibu wa Askofu Joseph Mukolwe anayehoji kuwa watoto hao wanahitaji upendo sawia na wengine katika jamii, akisema wanastahili kupewa fursa ya masomo pia.
Ni wanadamu kama wale wengine. Mara nyingi watu wamewadharau, mara nyingi watu wamewachukulia kama kwamba hao si wanadamu, ama wamewachukulia kama kwamba hao ni wanadamu nusu. Vijana ambao walikuwa wamesaulika ama wametupwa na jamii, lakini ukiona kuna vipawa ndani yao, kuna vijana wazuri sana ambao wanaelewa soka, vijana ambao wanacheza vizuri, na nashukuru Mungu sana kwa sababu Mungu hadharau mwanadamu yeyote. Kila mwanadamu amempa kipawa. Kama wanadamu tunaweza dharau wanadamu wale wengine kwa sababu ya mazingira ama hali yao ya maisha kwa sasa, lakini kawaida Mungu ana mpango mzuri na kila mwanadamu. Kwa hivyo kila wakati huanga tunawa encourage ya kwamba wasijidharau. Kuna kipawa ama kuna kitu kizuri ambacho Mungu ameweka ndani yao, na vile tunaona kweli ni wachezaji wazuri,
Hata hivyo, amewataka vijana hao pia kuwa na tabia njema katika jamii, akisema wengi wao walitoroka makwao kufuatia kudhulumiwa na wazazi.
na tupate kuwa encourage, tupate kuwapenda, tupate kusonga karibu na wao, tupate kuwaonyesha mwelekeo ambao unastahili, kwa sababu mtoto yule yoyote akipata mwelekeo ambao unastahili atakuwa mtu mzuri, lakini akidharauliwa ama tupiliwe mbali, hapo ndio unapata kwamba anakuwa na uchungu na ni rahisi sana awe mtu mbaya katika jamii. Kwa hivyo tunapowapenda, tunapowasaidia, wanakuwa watu wazuri ambao wanaweza tusaidia hata na sisi siku zijazo. Lakini tukiwasahau, then tunaweka katika mazingira ambayo si mazuri. Ni watoto ambao walitoka nyumbani kwa sababu moja ama nyingine, walikosa upendo mahali. Kwa hivyo unapoonyesha upendo vile sisi tunafanya kama huduma, unapata wanaitikia ule mwito, wanaitikia ule upendo, na ni rahisi wasonge karibu na wewe, ni rahisi wakusikize, ni rahisi wakuelewe, ni rahisi wafate ile mienendo ambayo unajaribu kuwafata. Mwanadamu yeyote yule anaitisha upendo, hata mnyama. Ukiwa na mbwa kule nyumbani ama paka kule nyumbani na umpendi, kila wakati unamtesa, unampiga, umpi chakula, atatoka nyumbani, atahisi ya kwamba apendwi.
Eric Lumbasi, West TV, wadi ya Township, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma.
Waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa ameongeza vipaji ambavyo vinaendelea kuchipuka miongoni mwa vijana na kuitaka serikali ya kaunti ya Bungoma kukamilisha viwanja vya michezo ili kuwafaidi vijana walioko na talanta mbalimbali. Tunaungana na mwanahabari wetu Edwin Sasaka.
Akizungumza katika uwanja wa Matulo wakati wa fainali ya michezo iliyo, Wamalwa amehoji kwa vijana wana vipaji na kusema wataendelea kusimama nao, akiirai serikali ya kaunti ya Bungoma kumalizia ujenzi wa viwanja.
Nataka tukuze talanta. Nimekuwa Kimilili siku ya leo, kuna ile Governors Cup na Governor Wangamati, na mimi ile standard ya soka nimeona Kimilili na ile nimeona hapa Matulo Girls. Haki ya Mungu, tuko hapa na kina Mariga wengine kutoka hapa kwetu. Makofi, makofi. Kimilili tumekuwa na scouts wametumwa kuanza ku identify our talented young people. Biko, I'm hoping we also have scouts here so that the young people we are seeing here, tunataka tuwa promote kutoka Bungoma waende national, kutoka national waende international. And that is possible if we have leaders who are ready to stand with our young people.
Naye aliyekuwa waziri Daktari Mukhisa Kituyi akiwataka vijana kuhakikisha kuwa wanapokea vitambulisho vya kitaifa.
Wote hautakuwa wa faida kwa umma yetu kama hujasajiliwa kama Mkenya kujitayarisha kushika kura mwaka ujao. You must get an ID, otherwise you are irrelevant to our people.
Sisi tunataka wale wengine kama wanatoka Central wakiserve, sisi pia tunaserve. Hao wakipata, sisi pia tunapata. Si ati hao wakipata, sisi huku watu wanaendelea kuchechemea. Hatutaki hiyo. Ndio maana sisi kama vijana tumejitokeza, tunasema ya kwamba tutakuja kutembea na watu wetu, tutakuja kuongea na watu wetu ili tuhakikishe ya kwamba uchaguzi ambao unakuja 2022, Mluya si tu ati atakuwa sitting room, tunataka akuwe pale jikoni. Kama chakula kinapikwa, Mbukusu akuwe pale anapika, ndio ikikuja kwa meza tunajua inagawiwa namna gani.
Vijana waliohusika kwa michezo hiyo wakishabikia swala hilo.
Lakini vijana wetu wameonyesha mchezo mzuri sana, walikuwa wamekakamavu, na tunaombea in future waweze kuuza hizo talents zao ili tuweze kuwaona kwa sehemu nyingine. Nafurahia sana.
Sawa, kwa majina naitwa Timothy Simuelo. Mimi ndo captain wa Lugulu FC. So far hii game tumecheza imekuwa finali, imekuwa mechi ngumu, lakini kwa kawaida yetu tumezoea kuwin. Ndio imekuwa mechi ngumu, lakini mimi maplayer wenzangu mimi nawaamini. Tumepiga win, nataka kuchukua kikombe tupeleke Lugulu. Tumepiga win, mimi nashukuru sana. Nashukuru maplayer wenzangu kwa communication wamekuwa nayo tangu mpira ianze.
Nikiripoti kutoka uwanja wa Matulo ulioko eneo bunge la Webuye Magharibi, kaunti ya Bungoma, jina langu ni Edwin Sasaka.
Kwa taarifa yake Edwin Sasaka kutoka Bungoma, tunafika mapumzikoni na tutakaporejea tutakuwa tunazungumza na mwekezaji wa eneo hili la Ambururu Waterfalls ili tukaweze kupata mazungumzo moja kwa moja kutoka kwake na akaweze kutuelezea maazimio yake ni yepi.
West TV, tazama ilivyo.
Karibu West FM ICT Center Kakamega. Tunatoa huduma bora za mtandao kama vile Wi-Fi, typesetting, printing, photocopy, lamination na binding kwa bei nafuu. West FM ICT Center Kakamega pia inakusaidia kupata huduma za kiserikali kama vile huduma za KRA, NHIF, NTSA, HELB, eCitizen na nyinginezo. Vilevile tunachapisha kadi za biashara, harusi, vyeti na ratiba za mazishi. Hatimaye, kwa matangazo kwenye redio ya West FM, Mumbo FM na televisheni ya West TV, tembelea afisi yetu ya West FM ICT Center iliyopo kwenye jumba la Ambwere Plaza, orofa ya pili, au tutumie barua pepe kwenye westfm104@gmail.com.
Welcome to Westside Hotel, located in a serene, airy environment in Milimani, Kitale Town. You are guaranteed of peace and comfort with its contemporary style and modern amenities. We make your stay exceptional. Westside Hotel is equipped with state-of-the-art bouquet, free Wi-Fi internet services, and conferencing facilities. We offer standard and superior guest rooms that are combined with style and elegance. With our top creme de la creme chefs, you get to enjoy our mouth-watering exquisite culinary experience.
Its pleasant environment and polished services offers you ample open-air relaxation garden time. For the best cocktail drinks, visit our bar to quench your thirst. Swimming pool and secure spacious parking. For bookings, contact us on 0732 993 110 or 0719 500 635.
Khukhwakanila Mumbo FM kumwenda kumuyakha kuno kucha khuwambasha chikholo che Mumbo mwa Kenya. Mumbo FM eli nende banamakhuwa basicha bayungubafu nende bayingilifu alubeka we bunamakhuwa. Anano olanyola kamakeni mubwimbi, mubwichufu nende mubalayi nabalanga kekholekhe.
Ngeno Abakenya abanji nibatsile okhwikhoyera oburuchi obwomutsingongo nomba ugatuzi.
Mubibaki bye khukhwetikitya,
Nono nawenya omanye oli omundu umurikhe khubolele omanye khukenda kali khukenda silo, onyola omundu aliyengela akhatubilisha busa
khukhwenukuna ne khukhwokesha kumwima nende liba lye chikholo che Mumbo mwa Kenya.
Omurekeresi embakha niyo khulikho endalo yino elimbo ewewe nga omusakhulu, yani endalo yosi yosi wechukhana wenyokhela khundebe omwana tawe.
Khukhwokesha kamakali khubilyo byefwe bye sikhale,
Makila khwalichanga khale nende kamapwoni, bakukhu befwe batekhanga abele otekha simakila nolila kamapwoni bali lelo balila chichai.
sitube nende chimbakha ne kimienya kye khusimachamacha.
okhwana sipondi.
Ne lundi okhebilila khukhwakana na banamakhuwa bowo nga Kituyu khwa Simiti, omusungu wa Baleka, omusimisi Sifumbukho khwana Sipwoni, Nanjala Masinde omukhana mubuya ne babandi buli saa endalo nende bise khu Mumbo FM.
Mumbo FM, engo wefwe.
West TV, tazama ilivyo.
Mtazamaji, jinsi nilivyokuarifu kwamba baada ya mapumziko mafupi tutakuwa narejea na kuzungumza na mwekezaji wa eneo hili la Ambururu Waterfalls. Na hivi sasa ninaye hapa, labda aweze tu kwanza kujitambulisha kwa majina, anaitwa nani na mbona akaamua kuwekeza eneo hili na ilikuwa lini? Karibu.
Kwa majina naitwa Anthony Ombwayo. Mimi ni jaji wa mashamba na mazingira, na hapa ni mahali pa mazingira. Nimeamua kuhifadhi hapa mahali kama mahali pa mazingira. Ndio mnaona miti ziko hapa aina yoyote. Hapa kuna maji inatiririka. Hii maji imetiririka kwa miaka mingi, hata kabla hatujazaliwa. Hii maji ni maji inatoka mahali inaitwa Bukura huko Western Kenya, Kakamega County, na inaelekea mto wa Nzoia. Kutoka Bukura mpaka Nzoia inachukua masaa kama 7 ndio ifike Nzoia. Alafu kufika Lake Victoria, maji inaenda mpaka Lake Victoria, inachukua masaa 12 kufika Lake Victoria. Ikifika Lake Victoria ina mark time hapo kwa lake, alafu inaelekea Jinja ndio ielekee Egypt, na inachukua miaka karibu 6 kutoka hapa mpaka Egypt, inachukua miaka 6 kufika Egypt.
Labda umeanza kuwekeza eneo hili na mbona ukaamua kuwekeza kwanza kujenga eneo hili kuwa eneo la labda watu kuja kujionea na kushuhudia?
Hapa mahali niliona mwaka wa 2018, na haikuwa mali yangu, ilikuwa mali ya mtu mwingine. Ingawaje yeye mwenyewe hakuwa ameona manufaa ya mazingira. Kwa hivyo aliponipatia hapo mali, Niliamua kuwekeza kwa mazingira. Nataka iwe mahali kama arboretum, mahali kama animal sanctuary na bird sanctuary. Tayari kuna wanyama hapa kama tumbili wenyewe wamekuja, ndege wenyewe wamekuja, lakini kuna wengine ambao tutaleta baadaye.
Labda hapo mbeleni, labda unaazimia kuweka nini, labda iwapo kuna vitu vingine eneo hili ambavyo nafikiri labda iwapo mtu atakuja hapa ataweza kujionea na labda akaweze kujifurahisha.
Hapa tunapanga kuweka wanyama kama mamba, ikiwa KWS itakubali. Already nimeenda kunegotiate na KWS kunipatia license ya kuweka mamba. Hapa tutakuja kuweka giraffe, lakini giraffe itawekwa juu kabisa. Unajua giraffe haiwezi kaa mahali kwa mabonde, sababu akikaa kwa mabonde anaweza umia. Tutaleta wanyama ambao walikuwa wanaishi hapa kitambo. Hapa kulikuwa kunaishi fisi. Hii ni mazingira ya fisi. Fisi alikuwa anapenda hiyo mawe. Pia tutaleta fisi, na baadaye kabisa tutaleta simba, chui na buffalo baadaye kabisa.
Alafu ukasema kwamba kuna tinga tinga ambayo inasiaga unga kutumia maji mawe, labda kama unaweza tueleza kwa ufupi ni vipi hiyo?
Hapa mahali inajulikana sana kwa kusiaga mahindi enzi zile kwa miaka za kitambo sana, hata kabla mkoloni hajatoka. Hii mahali ilikuwa kusiaga unga. Kuna kisiagi kwa Kijaluo kinajulikana kama regorego, kwa Kiluhya kinajulikana kama oluchina lwa mazi ama kisiagi cha maji. Nimekuja nikapata kilikuwa mahali fulani, nimerenovate tu na inafanya kazi, inasiaga mpaka saa hii. Kuweka mahindi unapata unga, na baadaye nita negotiate na KenGen na Ministry of Energy, wakinikubalia niweke stima ambayo inaweza saidia wananchi wote wa area hii. Hiyo ni mpango ambayo niko nayo.
Labda upande wa kisiagi, iwapo labda tayari ilianza inafanya kazi, iwapo kuna maybe wale watu wanakuja kusiaga hapa, ama ulitengeneza tu ile ya watu kuja na kujionea, ina manufaa gani hapa labda baada ya kuitengeneza?
Kwa wakati huu ni ya watu kuona, lakini baadaye nikipata zile approvals za county itakuwa inasiaga unga ambao watu watakuwa wanakula vile walikuwa wanakula kitambo.
Na labda tueleze tu Ambururu Waterfalls kwenye jamii ya eneo hili inawasaidia vipi? Iwapi imeajiri vijana?
Hii Ambururu Waterfall imeajiri vijana wengi sana, kama vijana 50. Kuna wale ambao wanafanya kazi kwa bustani, kuna wale watu wanafanya kazi kwa hotel, na kuna wale wana fanya kazi ya bodaboda. Wameandikwa hapa kazi yao ni kupeleka wageni town, na wale ambao wanataka kuja hapa inawaleta. Hiyo ni kuajiri vijana kazi. Kwanza imesaidia wa vijana wa bodaboda sana sababu ya wageni. Wageni wanatoka mbali, Kisumu, Busia, Bondo na Kakamega Town, Eldoret.
Na labda unafikira serikali inasaidia wawekezaji kama nyinyi, ama ungetoa wito upi kwa serikali kuwasaidia labda wawekezaji kama nyinyi maeneo kama haya ili yakuweze pia inapeana ajira kwa vijana? Labda unaweza eleza vipi serikali?
Kila serikali inafaa ifanye ni kusaidia wale wawekezaji kama sisi na loans ambazo hazina interest ya juu, na pia mahali pa licenses inatakana waharakishe. Najua shida ya serikali kuna red tape. Ukiapply license unapata uko tayari kulipa hiyo license, lakini kuna kizuizi. Sasa hiyo inachelewesha kila kitu. Hiyo ndio inafanya tunachelewa kazi nyingine.
Sawa, labda baada ya kuzungumza na mwekezaji eneo hili, jinsi ulivyosikia kwamba Justice mwenyewe amesema kwamba ana mipangilio mizuri hadi ya kuweka stima eneo hili, na hiyo stima itakuja pia kuwasaidia wenyeji wa eneo hili kupata stima ya bure. Na labda baada ya kutoka mapumzikoni na kuzungumza na mwekezaji wa eneo hili, tukaweza kurejea kwenye kaunti Ya Kakamega, ambapo naarifiwa kwamba mwanamke wa miaka 83 ameaga dunia baada ya kuvamiwa na fahali anayeaminika kufugwa kwa ajili ya kupigana katika eneo la Shinyalu kwenye kisa kilichowaacha wakazi vinywa wazi. Bramwell Bwire anatuarifu kwa urefu.
Katika boma hili, hali ya mshangao ingali imewakaba wakazi hapa kuhusu iweje fahali aliyefugwa na mjane huyu kamvamia na kusababisha mauti hayo, huku akisimulia jinsi marehemu alivyopoteza maisha yake.
Chukua pikipiki nikawafuata pale Mukumu. Kufika kwa gate washaingia ndani. Kuingia ndani, kutoa mama kwa gari, nilisaidiana kumtoa, lakini hakuwa naangalia, hakuwa hata anapumua. Kidogo tu madaktari kukuja hapo wakasema huyu mama ashaaga. Sasa hata sijaelewa ng'ombe ilimkanyaga vipi, lakini kuangalia mama alikuwa damu kila mahali.
Ndio wajirani wakaanza kukuja, nikawaambia nilikuwa namuitia mama, ng'ombe imemuumiza hapa. Ndio wakatumana gari ikakuja, tukapeleka Mukumu. Kufika Mukumu tulikuwa kabla tujafika Mukumu tulifika hapo Ikhobero, tukaona roho imekata. Kajikasa tu tukapeleka Mukumu, tukapata kumbe mama ameenda.
Sikufika hapa tulipata kweli ng'ombe imerarua tumbo, imetoa matumbo yote nje. Ilibidi tuchukue muda haraka haraka, ndio nikaenda kwa Shinyalu nikatafuta gari ndio tukabeba kupeleka Mukumu hospital, kumbe alikuwa ameshakufa.
Kulingana na wazee hapa, italazimu tambiko na utamaduni kutekelezwa ili kusishuhudiwe kisa sawia katika familia hiyo.
Ng'ombe kama hii labda ni zile ng'ombe ambazo huwa zinapiganishwa, na ng'ombe kama hizo mara nyingi huwa wanazipatia hata kitu kama bangi, ndio zinakuwa na kitu kama wazimu kama huo. So ng'ombe kama hiyo kwa kimila ya Kiluhya ni ng'ombe ambayo hata haiwezi kuuawa, inauawa tu kwenye boma. Si ng'ombe ambayo hata inaenda iuzwe, ni ng'ombe ambayo inauawa tu hapa, alafu wazee wa hii boma ama familia yenyewe, na kuna kitu ambayo wenyewe wanafanya kama ya kimila hivi.
Mwakilishi wadi wa Isukha ya Kati John Musilwa akiwataka wenyeji hapa kubadili mtindo wa kufuga fahali kwa minajili ya kupigana na badala yake kukumbatia ufugaji wa faida.
Sana sana watu wetu wanafuga hizi ndume zipigane na zingine. Ni kile mtu anataka tu, hata sio kusema ati anataka faida, anataka tu ajisikie ile ndume ambayo amefuga imepigana na ingine na amepata ushindi. Lakini himizo kwa watu wangu wa hapa, wakifuga hizi ng'ombe, hata mama alikuwa amefuga hii ng'ombe sio ya kupigana, lakini alikuwa anataka hapo mbeleni apate pesa akiuza ili afanyie miradi ingine kwa boma. Ni bahati mbaya, kabla hajaiuza imeua mwenyewe.
Bramwell Bwire, West TV, wadi ya Isukha ya Kati, eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega.
Tukivuka hadi Trans Nzoia, ni kwamba serikali ya kaunti ya Trans Nzoia imetakiwa kutilia maanani kueneza na kuweka wazi vivutio vya utalii vinavyopatikana kwenye mbuga ya wanyama ya Mlima Elgon. Wengi hawana ufahamu wa vivutio vingine kwenye mbuga hiyo kando ya mlima. Mike Msikoyo ametuletea habari hiyo kwa urefu.
Akizungumza baada ya kuzuru mbuga hiyo kwa siku mbili na kujionea vivutio vingi kando na mlima ambao anaufahamu kuhusu pekee, mtalii kutoka taifa la Zambia Victor Mbao na familia yake anahoji kuwa mbuga hiyo licha ya kuwa na vivutio vingi, serikali ya kaunti imefeli kuviweka wazi na kuvieneza, hatua inayohujumu utalii kwenye mbuga hiyo na kuathiri mapato ya kitalii.
We didn't know about so much variety of plants, fauna in the park. We didn't know about caves that elephants used to get their salt from. Such that, when we finally got there yesterday and they told us about all these activities, we realized that spending a night was not enough. And so I would say there's need to really go out and publicize the park more than just a mountain. I think the entire package needs to be put out there for people to know that there's so much that they will get if they came to visit Mount Elgon.
Mbao ambaye ni katibu wa wenyeji wa Zambia wanaokaa humu nchini alidokeza kuwa wakazi wa kaunti na taifa hili kwa ujumla hawajakumbatia utalii wa nyumbani, wakiwaachia watalii wa nje pekee ambao ni wachache.
The residents of Kenya is that they should make use of this natural resource that you have here. And I can share with you, some Kenyans are surprised when I send pictures that we've been taking around here. They tell me, we know, it's like we don't even know these things are here, and it's you foreigners who come here who actually expose them to us. Yeah, so my message is, the Kenyans should make use of this wonderful natural resource that they have, which at the moment is only being exploited mostly by us, the foreigners.
Alishukuru muungano wa wamiliki wa mahoteli chini ya uongozi wa mwenyekiti Naomi Karani wa Westside Hotel kwa kukuza utalii wa nyumbani. Ni kupitia kwake ambapo walipata fursa ya kutalii mbuga hiyo.
So I'm very glad that Westside took that initiative to encourage us as a family to come. And they've also been encouraging Zambians at large to also come over here and see the western part of Kenya. So now that we've been here, we'll go back and let the others know about what we have found so that they can also come over here.
Safari yake inajiri baada ya muungano wa wamiliki wa mahoteli kuzuru mbuga hiyo, na sasa Mbao anasema fursa hiyo ya kipekee imefungua mwanya wa watalii kutoka Zambia kutembelea mbuga hiyo tena.
And just yesterday, we took an excursion out to Mount Elgon National Park with my two kids and my wife, who is back in the room. And I can say we had a very wonderful time. It's the first time that we've come this side of Kenya. So we were very eager to see what Western Kenya has to offer. And I can say we have been pleasantly surprised by the packages that we have found.
Serikali ya kaunti ya Trans Nzoia imetakiwa kuweka mikakati ya kuona kuwa mbuga hii ya Mlima Elgon inaovutia watalii wengi wa humu nchini na kutoka mataifa ya kigeni. Mike Mskoyo, West TV kutoka mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia.
Mtazamaji, wale ambao wamezaliwa jana hawatakuwa na ufahamu kuelewa hii ni nini, lakini mimi nampiga picha wangu Eric Lumbasi naelewa kwamba hiki ni kisiagi ambacho kilikuwa kinatumika miaka ya hapo awali, na kwamba mahindi huwekwa hapa juu na kisha hutokea hapa chini. Mawe hii huzungushwa na maji ambayo inasukuma propela pale chini na kupeleka unga kutokea hapa. Na vile mwekezaji mwenyewe ametuambia ni kwamba jina Ambururu ilitokana na jinsi mawe hii inavyotoa sauti hivyo trrr, trrr, ndiposa akatoa jina Ambururu. So ndiposa akaita Ambururu Waterfalls. Na tukiendelea kwenye taarifa zetu ni kutoka kaunti ya Bungoma ni kwamba shule zinapotarajiwa kufunguliwa tena wiki lijalo hapo kesho, wazazi katika kaunti ya Bungoma wamehimizwa kuhakikisha wanao haswa wa kike wanarejea shuleni kuendelea na masomo yao. Eric Lumbasi, mwanahabari wetu kutoka Bungoma, anatueleza kwa urefu.
Hii ni kauli yake mbunge wa kaunti ya Bungoma Catherine Wambilianga anayehoji kwa baada ya kusalia nyumbani kwa muda, wengi wanaweza kuwa wamepachikwa mimba na wanastahili kupata elimu.
Kama mama najivunia watoto wasichana mkiwa na talanta, na najua leo lazima tutatoa hapa national team. Ni furaha yangu. Mambo ya masomo, najua kesho tunafungua shule na nyinyi nyote najua mko tayari. Tumeambia walimu wasijaribu kutufukuzia msichana yote. Hata kama atapatikana mmoja ako na mimba ama ni aje, sisi tumesema tumewakubali shule. Hii kukuwa makosa yenu kubwa sana, ilikuwa ni makosa ya corona. Na corona imefanya watoto wetu wameharibika. Lakini sisi kama wazazi na walimu tunawakaribisheni nyote shuleni Jumatatu.
Ni kauli iliyoungwa mkono na mweka hazina katika chama cha kutetea maslahi ya walimu wa shule za upili na vyuo vya kadri KUPPET katika kaunti ya Bungoma Rebecca Masibae anayehoji kuwa elimu inastahili kupewa kipaumbele.
Shule zinafungua Jumatatu, na tunapofungua tumewahakikishia ya kwamba tunahitaji watoto wote ambao walikuwa wanafunzi mwaka jana. Na nikisema hivyo, kuna wasichana ambao wamepachikwa mimba na tunasema hata hao lazima wakuje shule. Tumeambia wazazi na village elders ya kwamba hata wale wenye wameoleka, hata wale wenye wameoa Wote tunawataka wakuje shuleni wapitie katika ile hali ya masomo. Kwa hivyo wasichana, wavulana, mnapotoka hapa tuendelee na hizi michezo, na nyumbani pia tuwaambie wale wote ambao labda wanafikiria hawataki kurudi shule, wote tunawahitaji warudi shule, kwa vile kupitia katika masomo na kupitia katika talent, maisha yetu ya kesho itakuwa mzuri.
Walikuwa wakizungumza eneo la Namwela katika michuano iliyofadhiliwa na mwakilishi wadi wa eneo hilo Charles Nangulu, huku viongozi wengine wakisisitiza umuhimu wa elimu.
Hawa ni mama zenyu, hawa wanaangalia and are looking for talents. Na talenta yenyu tutaiona siku ya leo. Na tena kuna mama mwingine hapa, msichana wenyu wa area amekuja, Nancy Kibaba, anatoka hapa Captain, si ndio? Sijui mnapendwa. Unaona wasichana wa mama wote wamejitokeza, wamesema kuja nini? Kushangilia na kukaa kusupport kina mama. Wasichana na ndio nyinyi.
Mimi nasihi wazazi kwamba Jumatatu ni siku serikali imeamrisha kwamba wanafunzi wafungue shule, na najua kwamba Wizara ya Elimu imeandaa kwamba wanafunzi wakiingia shule watafuata hii mambo ya health issues vile mnaona kulikuwa na COVID inaendelea, lakini I'm sure serikali imeweka pesa ya kutosha ya kuensure kwamba vitu za afya zimewekwa kwa kila shule.
Kwa hivyo watoto wote warudi shuleni, mtu asibaki nyumbani ati kwa sababu anaogopa kurudi shuleni kwa sababu ya one reason or another. Just as Mheshimiwa amesema, if there is any problem tutaitatua, lakini watoto warudi shuleni. Alafu wasichana ni aje? Si mnaona vile ukisoma maisha inakuwa poa? Kwa hivyo mjikaze.
Eric Lumbasi, West TV, wadi ya Namwela, eneo bunge la Sirisia, kaunti ya Bungoma.
Mtazamaji, tukirejea kwenye kaunti ya Bungoma, tunaarifiwa kwamba viongozi wa kidini nchini wamewataka wananchi kuzingatia kikamilifu masharti ya Wizara ya Afya ya kukabiliana na ugonjwa wa korona, haswa wakati huu ambapo taasisi za elimu zinatarajiwa kurejelea masomo kikamilifu. Mwanahabari wetu Thaddeus Wachie anatujuza.
Wakiongozwa na mwenyekiti wa kamati ya muungano wa makanisa almaarufu Interfaith ya kukabiliana na virusi vya korona kaunti ya Busia, padri wa kanisa Katoliki parokia Butunyi Crispinus Marufu amesema baadhi ya wananchi wameanza kupuuza masharti hayo, jambo ambalo linaweka maisha yao kwenye hatari kubwa.
Ni mambo ambayo yanafanyika na yanaua watu, lakini tunawashukuru kwa sababu mmefuata maagizo ya serikali. Kwa hivyo tuweze kulinda wazee wetu kwa kuhakikisha kwamba kama tunazungumza na wao tunavaa mask, itatusaidia kupitisha hivi virusi kwa wazee wetu. Unajua wewe na mimi pengine tuko na nguvu kidogo, immunity iko high, na ukipata unaweza kupona, lakini wazee kama hawa ni hatari. Kwa hivyo tusipuuze haya mambo ya corona, tuweze kuyazingatia, tufuate maagizo ya Wizara ya Afya, tujilinde kwa sababu ugonjwa hauna tiba.
Mambo ya korona mmeambiwa tuzingatie maagizo,
Kwa upande wake, padri wa parokia ya Cheptais Protas Wosianju akiwataka wazazi kuwapa wanao ushauri na saha kabla ya shule kufunguliwa ili kuepusha na visa vya mimba za mapema pamoja na matumizi ya madawa za kulevya, jambo ambalo alisema limekithiri miongoni mwa vijana.
tuwajibike kwa kutafuta mahitaji. Wamekaa nyumbani sana na wanahitaji guiding and counsel. Hata kabla hawajaenda, we kaa na mtoto mshauri, ndipo aelekee shuleni, ajue chenye atakuwa anafanya shule. Sawa sawa, tusiwalaumu tu mambo mengi, mimba nini nini, tupeane ushauri ili wanapoenda shule washikilie masomo kwa imani na matumaini.
Na kama serikali bado ina chelewa chelewa kununua masks kwa ajili ya watoto wetu, wewe kwa ajili ya upendo ulio nao kwa mtoto, hakikisha ya kwamba umenunua mask ili mtoto aende nayo shuleni kujikinga dhidi ya ugonjwa huu, kwa sababu kumwachilia tu hivyo na aende shule apate ugonjwa huo, ataleta nyumbani kwa kukaa, kwa kuhuu na watu wengine ambao wako na underlying conditions. Kwa hivyo nawakumbusha tu jambo hilo, ni jambo la muhimu.
Nikiripotia West TV kutoka kijiji cha Butieli, wadi ya Tuti Marakaru, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma. Jina langu ni Thaddeus Wachie.
Tukirejea kwenye kaunti ya Kakamega ni kwamba hofu imekumba familia moja katika kijiji cha Senyende, eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega, baada ya msichana wa miaka 19 kuuawa kinyama na watu wasiojulikana. Brenda Wawire, mwanahabari wetu kutoka kaunti ya Kakamega.
Watu wawili wameshukiwa kuhusika na mauaji hayo, jambo lililosababisha wananchi waliojawa hamaki kuteketeza nyumba tatu za familia za washukiwa. Familia ikiongozwa na babake mwenda zake Josephat Shisundi inadai kuwa washukiwa walikuwa wamejihami kwa panga na kumbaka marehemu kabla ya kumkatakata sehemu zake za siri, mapaja na hata mikono. Mwenda zake Clarice Alusi alikuwa akitoka dukani mwendo wa saa 2 usiku. Juhudi za familia kutafuta matibabu kwa hospitali kadhaa ili kunusuru maisha yake ziliambulia patupu baada ya kukosa wahudumu wa afya kufuatia mgomo unaoendelea nchini.
Kaniita, papa, mtoto ameanguka, watu wamemkata. Nikatoka mbio, nikafika mahali mtoto alikatiwa, sikumpata, nilipata damu ndio ilikuwa imejaa, na nikawa na huzuni. Nikaingia mochari, ni Kakamega Hospital, hakufunguliwa, madaktari hakuna. Tukaingia Mukumu, tuambia kuna dawa, damu ndio inatakana kwa mtoto kwa sababu ako katika hali mahututi, na hiyo damu hakuna. Alafu baadaye tukarudishwa Nala Kakamega. Alafu Nala wakasema hakuna daktari mwenye anahusika na hiyo. Na tena tukarudishwa kwa Mama Jennifer hospitali, wakatufungia kwa sababu madaktari wamekoma. Na ndio tunashindwa tufanyaje. Tangu asubuhi, tangu saa 1 mpaka saa 7 mtoto hajafanyiwa lolote. Kwa sababu nini? Madaktari wamekoma. Na vile wamekoma, watatuambia sasa tulikuwa tunafunga safari ya kwenda wapi? Kisumu. Sasa ndio mtoto akamalizika. Na watu wenye walitekeleza hii kitendo ni wenye wamejulikana, wako area hii, ingawa nimepigia simu nikiwa njiani, wamekamatwa, lakini sijapitilisha hiyo. Kwa hivyo ombi langu kwa serikali ni heri ya haki itendeke, kwa sababu hao watoto wamejulikana kwa uhalifu katika hapa Senyende. Ni watoto wa mtu mmoja, lakini wameharibu karibu Senyende yote.
Mkuu wa polisi eneo la Shinyalu Robert Makau amehoji kuwa mshukiwa mmoja wa kadri ya miaka 24 amejisalimisha katika kituo cha polisi cha Shisasari, huku maafisa wa polisi wakiendeleza msako wa mwingine aliyesalia mafichoni.
Hao vijana walikata huyu msichana kutoka kwa miguu kukurudi chini. Walimkata, hiyo damu kumwaga ndio iliua huyu msichana. Alikatwa kama mnyama, hakukatwa kama binadamu. Na huyu msichana amekufa. Tunaomba serikali itusaidie. Ni kwa sababu hao vijana baba yao alikuwa askari. Sasa kijana akishikwa huwa anafuatwa haraka na anatolewa. Na ni kijana anasumbua area hii kwa mandizi, kwa ng'ombe, kwa nguruwe, yote anaiba. Hakuna kitu anaachilia mtu. Hata akikupata usiku anakuattack kama mnyama. Hananga huruma.
Hapa kwetu Senyende tuna shida sana, tuna shida na usalama. Tunaomba serikali tusaidie. Kila siku watu wanavamiwa, mandizi zinaibiwa, kuku zinaibiwa, hatujapata hata ulinzi mzuri.
Kutoka kijiji cha Senyende, eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega, mimi ni Brenda Wawire nikiripotia West TV.
Kwa taarifa yake Brenda Wawire kutoka kaunti ya Kakamega, tunafika tamati mwa matukio yetu ya wiki hili, wiki ambalo ni wiki la kwanza mwaka wa 2021. Kumbuka wiki hili ni lile ambalo wazazi wanajizatiti kurudisha wanao shuleni Baada ya wanafunzi wengine kusalia nyumbani kwa muda mrefu. Na leo hii matukio ya wiki tumekuletea moja kwa moja kutoka Ambururu Waterfalls inayopatikana Msanda, eneo bunge la Mumias Magharibi na kaunti ya Kakamega. Na waterfalls hii inapakana na mpaka wa kaunti ya Siaya, na kulingana na mkurugenzi amesema kwamba ana mipango kabamba kuona kuwa na tengeneza eneo hili kwa kivutio kwa watu wengi. Vile vile amesema kwamba ana mipango ya kuleta watalii, wanyama kutoka mbuga mbalimbali, na vile vile amesema kwamba ana mipango ya kutengeneza sitima eneo hili, sitima ambayo ina tarajia kuwasaidia wakazi wengi wanaopatikana maeneo ya karibu na hapa. Niliyekuletea matukio haya ya wiki hili la kwanza mwaka 2021. Nimekuwa wako Meshak Bonita Obonyo. Shukrani zangu ziwaendee wakurugenzi wa West Media kuhakikisha kwamba tunaweza kusafiri salama kufika eneo hili na kuandaa matukio haya, na vile vile kumshukuru Eric Lumbasi mpiga picha ambaye amehakikisha kwamba anapiga picha iliyo safi kwa watazamaji wa kuweza kutazama yale ambayo yaliyoko eneo hili. Shukrani na nakutakia mwaka mpya ulio na fanaka.